Your Excellency, thank you so much, and thank you for coming to Meru. Your Excellency, the Deputy President, waziri mwenzangu, our clergy, watu wa Buriaruri, watu wa Meru, mugeni, ibubui, ibubui tukugwata munene wa nthi ugeni ntuku ya rua. Mimi, Your Excellency, nimesimama hapa kama kijana wako. Kwanza mimi naanza kukushukuru kwa kunipa nafasi kama waziri. Na unajua umenipa kazi katika Wizara ya Maji. Na lile shida kubwa tuko nalo hapa Meru, especially in kanda ya Igembe na Nyambene, ni shida ya Meru. Na umesikia Mheshimiwa Governor akizungumza mambo ya mabwawa, mahali tunaelekea, na mimi najua tumepanga katika ile National Infrastructure Fund, tukipata hela sisi kama hapa Meru tutafaidika katika mpango wetu. Lakini kwa sababu nimesimama nyumbani, niruhusu dakika moja nikueleze kwamba hawa waungwana, baba zangu, mama zangu, ndugu zangu ambao wako nyuma hapa, wako hapa kwa sababu yako, na watasimama na wewe mchana na usiku, watatembea na wewe safari yako, watatembea bila kuogopa kusimama na serikali yako, kwa sababu sisi tunajua kama Wameru ile nafasi tuko nayo kutoka 1963 hatujapata. Na asante sana kwa kusimama pia na deputy president wetu. Huyu amesimama na sisi hapa nyumbani, na tunasema 2032, 2027, wewe rais ndio rais wa Meru. Tumepewa vitisho na wengi, walio wazee kuniliko wamekuja mbele yangu, wadogo kuniliko watakuja nyuma yangu. Nimemwona kijana mwenzangu rais akisimama hapa na kuongea na ujuzi, kwa sababu ya ile masomo umebadilisha. Tafadhali watu wetu wa Meru na warai, sisi tusimame na Mheshimiwa Dr. Samoei William Ruto. Watu wangu, two term si two term? Munasema ni two term si two term? Kwa Daktari Samoei William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.